Mzee wangu, mzee Mwinyi, nimekuja man. Nimetoka mjini, nilielekezwa na rafiki yangu. Unavyoniona mimi man, mpaka sasa hivi nina miaka zaidi ya 30. Ukiangalia maisha yangu na mwenendo wa maisha yangu hayafanani kabisa na marafiki zangu. Wenzangu wana pesa wote, wana maisha mazuri, wana magari. Nimekuja kwako nisaidie, nahitaji pesa mimi niishi kama wengine. Naomba msaada wako mzee wangu.
Wacha kurukutanta mantetere. Nimekuelewa mjukuu wangu, mimi niko tayari wewe kukusaidia, lakini uko tayari kwa ajili ya kupata utajiri?
Ndio maana nimekuja kwako man. Mimi niko tayari, niko tayari.
Najua unaupenda sana mpira,
Ni kweli
unaupenda kwa kuushabikia na hata kuuchezea vile vile. Mpira huo huo unaoupenda na kuushabikia ndio utakaokupa wewe utajiri. Umenielewa vizuri? Ninachotaka nikuagize, nenda kaniletee mpira wa makaratasi. Umenielewa vizuri? Ule mpira ule unaofuma wa makaratasi, naomba uniletee, alafu mimi nitajua nini cha kufanya.
mpira wa kawaida tu.
Huo huo wewe niletee. Hayo majambo mengine yote niachie mimi.
Sawa, leo leo.
Wewe tu, muda wowote ule utakaohitaji, mimi niko tayari kwa ajili ya kukusaidia. Cha kufanya iwe leo iwe kesho, kesho kutwa, ni wewe mwenyewe. Lakini Waswahili wana msemo wao unaosema ya kwamba mchuzi wa mbwa unywe ungali wa moto, kwa maana ukipoa utakuwa na shombo. Safi sana. Hapa sasa Jambo letu limeshaanza na muda si mrefu linakwenda kukamilika. Kinachofuatia hapa kwa upande wangu, huu mpira nakwenda kuweka dawa. Umenielewa vizuri? Alafu nitakukabidhi, alafu utapata matokeo yake. Umenielewa vizuri? Haya, naomba unifuate. Maandalizi yote yako tayari. Kilichobakia hapa nitakuchukua na kukupeleka mzimuni, sawa? Kwenda kukukabidhi utajiri wako. Huko hakuna maneno mengi, huko ni vitendo tu. Umeelewa vizuri? Nitakukabidhi mpira wako. Hapa naomba unisikilize kwa umakini sana mwanangu. Huo mpira nitakaokukabidhi utakwenda nao mpaka nyumbani kwako, na utakapofika nyumbani kwako utakaa nao kwa muda wa siku hii, sawa? Utakapokaa nao kwa muda wa siku moja, baada ya hapo utatafuta shule ya msingi iliyopo karibu na wewe, utakwenda kuweka huo mpira. Umeelewa vizuri? Mtu wa kwanza atakayeupiga huo mpira atakufa, na yeye ndiye atakayekuchumia mali zako. Umeelewa vizuri baba? Hakikisha uwe jasiri katika hili,
Mzee wangu mwenye mkuu, maisha ni kama gwaride. Kuna watu wananidharau sana, hawajajua gwaride likigeuka. Nataka niwe wa kwanza mi kwa lolote, na ndio maana nimekuja. Nipe pesa
sawa? Nasisitiza kwenye hili, naomba uwe jasiri kutunza hii siri.
mwenye mkuu, mimi ni wagna, mimi ni bad man, siogopi lolote kwenye hela. Nimeshakuahidi man, nikienda tofauti naliwe naliwe tu
Kweli.
kweli kabisa.
Usipotunza hii siri utakosa utajiri, na nje ya utajiri basi huo ndio utakuwa mwisho wa maisha yako.
We kaka, we kaka, samahani, mambo gani ya kulaliana kama una kiuno? Alafu na migeta ndio nini sasa?
Samahani, samehe.
Watu wengine kutiana mikosi tu mapema yote hivi.
Samehe.
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Haya bwana wewe, muda huu tu kiguna njia shuleni, muda huu tena rudi hapa. Haya, umepanganya kitu gani huko?
Mama, najisikia vibaya. Nimeomba ruksa kwa mwalimu. Nahisi itakuwa malaria.
Kwa hiyo mwanangu ushakuwa dokta tayari. Eh? Mgonjwa wewe, dokta wewe. Haya, huna lolote. Mimi nakujua. Hupendi shule, unapenda mpira tu, lakini mwanangu, maisha bila shule au mpira sio lolote. Uwe na elimu ndio mpira. Haya, nishakuzoea. Nenda ndani kapumzike, afu baadaye nitakupeleka hospitali.
Sawa mama. Chai si kiazi.
Haya, nenda kanywe na vitafunio vyangu, afu uende ukanichukulie na mimi. Maana leo hesabu yako haipo kabisa.
Mama.
Mwangalie.
Kwanza kabisa namshukuru sana Mwenyezi Mungu, maana tumefika hapa salama, maana hii safari tinga tinga zile kwenye kitoyo ambako kaninunia. Naomba samani sana kwa kile kilichotokea ndani ya toyo man.
Usijali, mi pia naomba unisamehe kama nilikukwaza, maana siko sawa kabisa kakaangu.
Wala sina shida na wewe man. Kwa majina mimi naitwa Ruta man. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Adia.
Nashukuru kukufahamu. Mimi naenda zangu hapo nyumbani.
Haya, poa na kwako pia, ila nitafurahi sana kama hutojali tukibadilishana namba.
Naomba simu yako nikuandikie man.
Yepo. Aya, asante.
Mimi navuka hapo.
Aya, poa, bye.
Bye man.
Haya mwanangu Adamu. Mara hii ushapona malaria baba? Eh? Au ndio amepanda kichwani saizi? Haya, nilikwambia. Sasa hivi unapenda sana mpira kuliko kusoma mwanangu. Kiguru na njia saizi ya wapi saizi?
Mama, toka nilipokunywa ile panado, sasa hivi najisikia vizuri, niko sasa hivi fiti, sasa hivi nadundika fresh sasa hivi. Hapo nilipo hapa yenyewe naenda mpirani. Unajua mama, mpira ni afya. Mama, nikienda mpirani nikirudi sasa hivi nitakuwa sasa hivi fiti fiti kabisa. Yaani hata kesho nakuhakikishia naenda shule.
Uko fiti kabisa. Sasa subiri kesho unengeneke tena. Oh, mama naumwa hapa, mama naumwa hapa. Utaondoka kwa viboko shule. Unanifahamu vizuri. Na sina masiara na mtoto wa shule. Sina masiara kabisa. Nitakupiga mwanangu. Wewe unaenda shule na viboko. Wewe nenda. Ukirudi ujiandae mambo ya shule kesho.
Mama, ya leo ya leo, ya kesho ya kesho. Kesho tuachie Mungu. Mungu ndio anaojua kesho.
Yaani wewe Adamu wewe. Inaendelea kama Ronaldo wa kesho nikajimoya moya mtaani. Nina smartphone huku, nina kibegi huku, naenda zangu huku kutamba huko mtaani. Halo mama Adamu, mama Ronaldo. Ha?
Hello Ruta, habari za mida?
Salama man. Habari yako?
Mi niko poa, muda si mrefu ndo nimefika home.
Nimekupigia simu hapa nitaka kujua umefikaje huko, unaendeleaje man? Kama umefika salama.
We naye, mi najua lengo lako sio hilo kutaka kujua kama nimefika. Unazunguka tu. Kama kuna chengine unataka kutoka kwangu niambie, maana nyie wanaume nawajua. Nisikilize Ruta, mimi huwa sipendi maneno mengi. Mara nyingi napenda vitendo vitawale kuliko maneno. Ko haina haja ya kuzunguka sana. Ukiwa na pesa nitafute muda wote, nami nitakuja kukuhudumia. Nahisi umenielewa.
Mbona najiwahi mwana, anajirahisisha sana. Au wao ndo wale wa one goal one money, no money no honey. Umekula kwako man. Mchongo utakuwa mpira tu man. One day yes.